Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na watu wake mtume na masahaba wake kwa ujumla. Tumshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mara nyingine kwa kutuwezesha na kutupa taufiki kuifikia siku ya leo, siku ya Jumapili, siku ambayo tumeiandaa rasmi kwa ajili ya kumwomba yeye atuendolee mazito tulionayo na kutujalia sahali katika mambo yetu. Hii ni neema kubwa na ni fahari kubwa. Mimi na nyinyi tuna wajibu wa kutamka kalimatu shukri japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Cha kwanza unatakiwa kufahamu ya kuwa hii Qur'ani inaondosha matatizo. Qur'ani hii ni msaada mkubwa kufikia malengo, lakini Qur'ani hii ndiyo ufumbuzi wa kila kitu. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoisifu Qur'ani alisema tibyana likulli shay, ni ufafanuzi wa kila kitu. Qur'ani ni ufafanuzi wa maradhi ulionayo. Qur'ani ni ufafanuzi wa ugumu wa maisha ulionayo. Qur'ani ndio ufumbuzi upate vipi mali, ufanye vipi biashara, ufanikiwe vipi katika kazi zako. Hii Qur'ani hii. Mwanawachuoni mkubwa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, baada ya kuwa amefuatilia siri za Qur'ani, ilibidi atamke maneno haya, akasema man lam yashfihi al-Qur'anu fala shafahu Allah, asiyekubali kwamba Qur'ani inaweza ikamponya, basi mtu huyo hawezi kuponyeshwa na Mwenyezi Mungu. Yaani ikiwa wewe hukubali kwamba Qur'ani inaweza ikakuponya maradhi yako, basi hakuna kitakachokuponya wewe. Lakini akasema wa man lam yakfihi fala kafahu Allah, na asiyekubali kwamba Qur'ani inaweza ikamtosheleza kimaisha, akafanikiwa katika mali, akafanikiwa katika biashara, akafanikiwa katika kazi, akafanikiwa katika ndoa, asiyekubali kwamba Qur'ani inaweza ikamtosha, basi mtu huyo pia hawezi kutoshelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama atafanya nini, Allah hawezi kutia baraka katika mambo yake. Atakuwa ni mtu wa kufeli tu siku zote. Maadhari hana imani kwamba Qur'ani inaweza ikamtosheleza. Utafanya juhudi kubwa, lakini ieleweke kwamba siku zote juhudi haishindi kudra. Kwa lazima tuamini kwamba Qur'ani inaweza ikaponya maradhi yetu, lakini vile vile tuamini kwamba Qur'ani inaweza ikatutosheleza katika biashara zetu, kazi zetu, ndoa zetu na yale mambo ambayo yanafungamana na maisha yetu. Akasema Ibn al-Qayyim al-Jawziyya pia, fama min maradhi min amradhi al-qulubi wal abdan, hakuna ugonjwa wowote uliomsibu mwanadamu miongoni mwa magonjwa ya nyoyo na viwiliwili, illa wa fil Qur'ani sabilu dalalati ala ilajihi, isipokuwa ndani ya Qur'ani imeonyeshwa njia namna ya kuyatibia magonjwa yale.
Walhimyatu minhu, na kujikinga kutokana na hayo magonjwa. Liman razaqahu Allahu fahaman likitabihi, kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemruzuku na akampa ilham ya kukifahamu kitabu chake. Qur'ani haishindwi na jambo. Takupeni kisa ambacho ni maarufu sana, kiliwahi kutokea wakati wa Nabiullahi Musa alayhi salam. Wakati wa Nabiullahi Musa, zama hizo uchawi ulikuwa umetawala sana, na Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma Nabiullahi Musa kwa staili hiyo hiyo, akampa miujiza kwa ajili ya kwenda kupambana na wale wachawi. Firauni aliwakusanya makohani ambao ndio magwagu katika nchi ya Misri, ni wataalamu wa kuujua uchawi vizuri, ili waje kushindana na Nabiullahi Musa alayhi salam. Wale wachawi wakaja na silaha zao, wakaja na kamba kamba zao, wakazitupa uwanjani ili wamtishe Nabiullahi Musa alayhi salam na kuwafanya watu waritadi kutoka katika dini ya haki na wamfuate Firauni. Zile kamba zilipotupwa zilibadilika zikawa nyoka. Nabiullahi Musa alayhi salam akaingiwa na hofu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, la takhaf innaka antal a'la, usiogope Musa, wewe siku ya leo uko juu, wachawi hawatokuwa dhidi yako, bali wewe utakuwa dhidi yao. Qulna la takhaf innaka antal a'la. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabiullahi Musa, umeshika nini katika mkono wako wa kulia? Akasema nina fimbo. Basi itupe hiyo fimbo. Nabiullahi Musa alipoitupa ile fimbo ilibadilika ikawa joka kubwa. Lile joka likameza wale nyoka nyoka wadogo waliotupwa na wale makohani wa Firauni. Pale pale ikadhihiri haki, makohani wakaporomoka hali ya kuwa ni wenye kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakasema amanna bi Rabbi Musa wa Harun, tumemwamini Mungu wa Musa na Haruna. Sasa wanawazuoni wenye kufuatilia siri za Qur'ani wanasema ukiandika maelezo haya yaliyomo ndani ya Qur'ani, ukiandika maelezo haya kwa wino wa zaafarani pamoja na miski na majiwardi, ukamwambia anywe au akoge au ajipake mwenye sihiri, mwenye uchawi, basi ule uchawi huwa unaondoka. Ni maelezo gani hayo? Ni pale Mwenyezi Mungu anaposema ndani ya Qur'an, qala Musa ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin. Musa akasema kuwaambia wale makohani, uchawi mliokuja nao Mwenyezi Mungu atautengua. Hakika Mwenyezi Mungu haachi vikatengemaa vitendo vya watu waovu. Haya maneno aliyasema Nabiullahi Musa kuwaambia wale makuhani, ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin. Uchawi mlokuja nao hakika Allah atautengua, kwani Allah haachi akatengemaa matendo ya watu waovu. Maneno haya tumeyaandika na tunayaandika kila siku ya Jumapili, kisha tunachanganya katika hili kombe ambalo mnalipata kila siku ya Jumapili. Lakini pia Allah anasema wa auhaina ila Musa, tukafunua wahai kumfunulia Nabiullahi Musa, an alqi asaka, tukamwambia hebu itupe fimbo yako. Fa idha hiya talqafu ma yaafikun, tahamaki ile fimbo ilipotupwa ikabadilika ikawa nyoka mkubwa, ikawa inameza zile silaha walizozitengeneza wale wachawi. Fawaqaa alhaqu, haki ikadhihiri, wa batala ma kanu ya'malun, Na yakabatilika yote waliokuwa wameyafanya wale wachawi. Aya hii pia imeandikwa, imechanganywa na miski na zaafarani na iko katika kombe tutakalolitoa siku ya leo. Lakini pia imeingia Suratul Inshirahi. Suratul Inshirahi ni ile alam nashraha laka sadrak, je, hatukukikunjua kifua chako ya Muhammad? Wa wada'na anka wizrak, tukaondoa uzito wako. Alladhi anqadha dhahraka, ambao ulikuwa umetengua mgongo wako. Wa rafa'na laka dhikraka, na tukanyanyua utajo wako. Inna ma'al usri yusra, hakika penye dhiki huja faraja. Inna ma'al usri yusra, kwenye dhiki huja faraja. Fa idha faraghta fansab, unapomaliza shughulika. Wa ila rabbika farghab, na kwa Mola wako jipendekeze. Ikiandikwa Suratul Inshirahi kwa zaafarani ikachanganywa na maji ya wardi pamoja na miski, Mwenyezi Mungu anakunyanyua au anaunyanyua utajo wako kama alivyounyanyua utajo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Suratul Inshirahi nayo pia imeandikwa kwa zaafarani, imeingia katika kombe letu hili. Lakini pia kila siku tumekuwa tukitoa ufafanuzi ile aya inayosema Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkati fiha misbah almisbahu fi zujaja azujajatu kaannaha kawkabun durriyu yuqadu min shajaratin mubarakati zaituna la sharqiyatin wala gharbiyya yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar nuru ala nur yahdi Allahu linurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas wallahu bikulli shay. Aya hii inayotia nuru na kusafisha mwili na yenyewe imeingia katika kombe letu hili. Lakini nyinyi waufahamu uzuri wa Nabiullah Yusuf alayhi salam. Yusuf alikuwa ni mzuri sana mpaka ilifikia wale wanawake wa Misri walipomuona walikuwa wanamshangaa na kukata mikono yao, wakasema ma hadha bashara, huyu si binadamu, in hadha illa malakun karim, huyu ni malaika aliyetukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi aya hii vile vile tumeiandika, imeingia katika kombe letu hili, na nimekwisha pokea taarifa kutoka kwa watu wengi sana kwa kombe tulizozitoa ndani ya mwezi wa Ramadhani na tunazoendelea kuzitoa, namna zinavyowasaidia watu. Wewe ambaye hujaona mafanikio, basi jitahidi, endelea kutumia kombe hili, muda si mrefu utaona mafanikio. Kwa nini wenzio wanafanikiwa wewe usifanikiwe? Hufanikiwi kwa sababu ya jambo moja tu au moja katika mambo mawili, huenda labda huna yaqeen juu ya hiki unachokifanya. Maanake pia mambo haya huwa yanataka yaqeen. Hilo moja inawezekana ukawa nalo, lakini inawezekana tatizo lako pia ni sugu. Allah anataka aone juhudi yako namna ya kulimaliza. Kwa hiyo ni moja katika mambo mawili tu, imma huna yaqini au imma tatizo ni sugu, Allah anakungojeza ili aione juhudi yako. Kwa hiyo insha Allah usikate tamaa, kwani kukata tamaa ni kujichukua kwa mikono yako na kujipeleka katika maangamizi. Kwa kabla sijaelezea tukio la ngamia, kabla sijazungumzia tukio la ngamia, tufanye zoezi hili haraka sana kwa ajili ya kuja kuzigombania kombe hizi ili kila mmoja awe nayo hapo, halafu ndio tuzungumze habari ya ngamia, tuingie katika dua. Na siku zimemalizika, tunakusudia biidhnillahi taala kuanza kutengeneza uzio hapa, kwa sababu kila atakayeingia lazima awe na kadi. Asiyekuwa na kadi hawezi kuingia katika dua ya ngamia. Kwa hiyo inshallah wiki hii inayoanza tutaanza kutengeneza uzio kwa ajili ya kuweka ulinzi. Kwa hiyo usije ukajidanganya labda utaingia hali ya kuwa huna kadi, inabidi upate kadi mapema sana. Kwa hiyo inshallah tunyanyuke, tuje tuchukue kombe hili, halafu tukae tupeane mikakati namna ya kuliendea zoezi hili la ngamia. Kwa hiyo inshallah tufanye haraka. Kombe hili sio la kudharau, tunaamua kulitoa kwa bei ndogo sana ili kila mmoja aweze kulipata. Kwa hiyo inshallah tufanye hivyo.
Lakini kwa sababu hamjui thamani, ndio maana mnaona kitu cha kawaida. Ni mfano wale wana wa Israel humilu Taurat, walipopewa Taurati hawakujua thamani ya Taurati. Sasa Allah anasema kamathali lhimar, anawafananisha wana wa Israeli ni kama vile punda yahmilu asfara, anayebeba mizigo. Punda unaweza ukambebesha zigo la dhahabu asijue thamani ya dhahabu. Mngekuwa mnajua thamani ya kombe hili, unaweza kwenda kwa mganga tu mwingine kula akakuandikia vitu visivyojulikana, lakini anakuambia toa shilingi 50,000. Sasa leo mtu eti anafanya ubakhili wa shilingi 2,000. Hii ni kama vile tunasaidiana, kwa sababu ni kituo cha tiba, watu watatue shida zao, waponye maradhi yao, lakini wala mimi huwa sipati hasara. Kwa mfano, kwa hawa waliochukua, gharama yangu mimi imerudi, na hili kombe linalobakia na wapelekea wateja wa private. Sasa nyinyi ambao mmefanyiwa wepesi na urahisi ili muweze kupata kirahisi, mmeshindwa, basi tena mimi sina cha kukusaidieni zaidi ya hiki nilichokifanya, kwa sababu ndio uwezo wangu. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu halazimishi nafsi kufanya jambo ila ifanye kulingana na uwezo wake. Uwezo wangu mimi, maji ni special, haya yananunuliwa, sio kwamba yametekwa bombani, ili watu waweze kunywa pia. Hatutaki yale maji ya bombani kuwatia watu typhoid na UTI. Ni maji special, unaruhusiwa kunywa, yamenunuliwa. Sasa unashindwa kuchangia maji zaafarani, maji wardi, miski, unashindwa kuchangia shilingi 2,000. Basi ajabu. Leo mkiambiwa kuna dawa inauzwa 10,000, nyewe mtanunua nyewe? Ndio maana unaona kuna baadhi ya watu wengine tu kuchangia tu dua ya ngamia 10,000 ili ashiriki kwenye dua nzuri aweze kupatiwa na nyama ya ngamia, watu wameshindwa. Sio kwamba hawana pesa, wanazo, lakini ni ubakhili tu. Lakini mali ya bakhili uliwa na nini? Sasa ngojeni wadudu waje kula mali zenu hizo. Na wadudu ndio kifo, malaika wa kifo anakuja anachukua. Wewe unaumwa hutaki kujitibia. Yaani ule mdudu anayekula mali yako ni malaika wa kifo, siku atakapokuja kuchukua roho yako. Sababu wewe unao uwezo lakini unafanya ubakhili. Mwisho kabisa zimebaki takriban, leo ni tarehe ngapi? 15 eh? Zimebaki siku 20. Na siku hazirudi nyuma, zinakwenda mbele kwa ajili ya dua ya ngamia.
Tunakusudia Allah akijalia tarehe 25 gari zetu zitaanza kupita pamoja na vipeperushi. Jambo tutalifanya tarehe 5. Kwa hiyo kwa yule ambaye hajajiandikisha na ajiandikishe. Yule ambaye hajajiandikisha na ajiandikishe, kadi bado zipo, afanye hivyo. Jumapili ijayo kwa wale mabakhili wale ambao hawataki kununua dawa. Jumapili ijayo kwa wale mabakhili ambao hawataki kununua dawa, wale mabakhili wale, tutatoa pisi 300 za mafuta yanayoitwa Zainayasi bure kwa wale mabakhili wale ambao wanaviziaga vya bure, bure ghali, bure ghali, bure ghali. Na unajua inakugharimu vipi sasa hiyo bure? Kama bure ni ghali, inakugharimu vipi? Si unawahi mapema, kwa sababu mwisho wa namba saa 1. Kwa hiyo inabidi lazima ugharamike kuwahi. Tutatoa mafuta yanaitwa Zainayasi, mafuta pisi 300 bure kwa wale watakaowahi. Namba zitaanza kutolewa saa 12, mwisho itakuwa ni saa 2. Lakini kama namba 300 zikikamilika saa 1, mtu usije saa 2 ukadai, utaambiwa namba ziliisha. Tunachozingatia namba mpaka hiyo saa 2 zitakuwepo, ndio tunachokizingatia. Ukikuta kweli mpaka saa 2 namba zipo, utapewa, utapata hayo mafuta ya Zainayasi bure. Kwa hiyo tutafanya hivyo wiki 2 mfululizo kulielekea tukio la ngamia, wiki 2 mfululizo. Kwa hiyo wiki ijayo ni wiki ya mafuta Zainayasi, pisi 300 bure. Lakini wale watakaochelewa watayanunua, sio kwamba yatakuwa hayapo. Ukichelewa utanunua, ukiwahi utapata bure inshallah. Ijumaa ni dua ya kumkum ya habibi, wanakuja watu wachache sana, hao watafanikiwa sana wanaokuja. Unatakiwa uje na sukari, tumetoa maelekezo sukari inatumiwa vipi. Lakini Jumamosi ni dua ya ndizi, unatakiwa uje na ndizi mbivu, ndizi iliyoiva. Jumapili ndio kama hivi leo. Kwa hiyo dua ni siku 3 mfululizo, watu tujitahidini tuweze kufika inshallah.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.